Moja ya umaarufu wa Makonde ni sanaa ya kuchonga vinyago. Hivyo basi, leo tutazungumzia kisa cha mchonga vinyago ambaye aliwahi kuishi mjini Lindi, kusini mwa Tanzania. Kisa hiki kina mengi ya kujifunza katika maisha ya kila siku. Ni mimi Mwalimu Raza Kimoba. Ilikuwa majira ya saa 10 alasiri pembezoni mwa bahari ya Hindi, ambapo Mzee Kesi alikuwa akifanya shughuli zake za kuchonga vinyago. Siku moja alipata wateja ambao lengo lao ilikuwa ni kununua vinyago na kujifunza kuhusu sanaa ya uchongaji wa vinyago. Mmoja wa wateja aliuliza kwa kutaka kufahamu, unawezaje kubuni vinyago vizuri kama hivi kutoka kwenye mti? Uzuri upo ndani ya mti, ninachofanya mimi ni kuondoa vipande vilivyozidi. Mzee Kesi alijibu kwa wepesi sana, lakini jibu lake liliacha tafakuri kwa wateja. Kisa hiki kina akisi moja kwa moja maisha yetu ya kila siku. Hivyo basi tunapaswa kuondoa baadhi ya mambo katika maisha yetu ili kuwa na furaha ya kweli. Mambo haya ni kama vile hofu, kutojiamini na kujifananisha na wengine. Haya ni baadhi tu ya mambo ambayo tunapaswa kuyaondoa ili kuwa na ile peace of mind na kuwa na furaha ya kweli. Hivyo basi, furahi siku zote, kwani furaha iko ndani yako.